Maadili ya Kristo,
Maadili ya Kristo,
ndivyo tunavyoishi,
ndivyo tunavyoishi.
Ah, yeah. Tunaamini kwa moyo wetu wote, tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Upendo ndio amri kuu, mpende Mungu na jirani yako. Kweli na tutawala, uongo hatukubali. Uaminifu ni msingi wetu katika yote tunayofanya. Hivi ndivyo tunavyoishi kwa maadili ya ufalme,
si kwa njia za dunia,
ni kwa njia za Kristo. Maadili ya Kristo
ndio msingi wetu.
Tunaishi kwa kanuni zake,
kanuni za mbinguni.
Upendo, kweli na uaminifu,
Upendo, kweli, uaminifu.
Hivi ndivyo tunavyoishi,
Ndivyo.
Unyenyekevu, uvumilivu na huruma, subira, amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo, tunaziishi kila siku. Tunasamehe kama Kristo alivyotusamehe. Tunapenda hata maadui zetu, tunahudumia kwa unyenyekevu, tukimfuata Yesu mfano wetu. Tunasema kweli kwa upendo, tunafanya kazi kwa uaminifu, tunashiriki kile tunacho na chao, tunasaidia wanyonge na maskini. Maadili ya Kristo
ndiyo msingi wetu.
Tunaishi kwa kanuni zake,
kanuni za mbinguni.
Upendo, kweli na uaminifu,
Upendo, kweli, uaminifu.
Hivi ndivyo tunavyoishi,
Ndivyo. Unyenyekevu, uvumilivu na huruma, subira, amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo, tunaziishi kila siku.
Tunda la Roho
katika maisha yetu,
upendo, furaha, amani,
tunaonyesha
uvumilivu, wema, fadhili,
tunaziishi
uaminifu, upole, kiasi,
sifa zetu.
Tunajitenga na dhambi, tunajitakasa kwa neno, tunajitoa kwa Mungu. Maisha yetu ni kafara.
Haleluya, tunaishi tofauti. Haleluya,
si kama ulimwengu.
Haleluya,
sisi ni taifa takatifu,
watu wa Mungu wenye maadili yake. Testimony Saints. Tunaacha tamaa, tunachagua kutosheka. Tunaacha kiburi, tunachagua unyenyekevu. Tunaacha hasira, tunachagua upole. Tunaacha wivu, tunachagua furaha kwa wengine.
Tunaacha uongo, tunachagua ukweli. Tunaacha uchochole, tunachagua ukarimu. Tunaacha kinyongo, tunachagua msamaha. Tunaacha chuki, tunachagua upendo.
Hivi ndivyo Wakristo wanavyoishi, tofauti na ulimwengu.
Kwa maadili ya Kristo tunafanya mapenzi ya Baba. Yesu alisema, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mwangaze mwanga wenu. Paulo alisema,
jitengeni na dunia, mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa akili.
Mpime mapenzi ya Mungu. Petro alisema,
ninyi ni taifa takatifu,
watu wa kipekee wa Mungu,
tangaza sifa zake.
Sisi tunasema
tutaishi kwa maadili ya Kristo,
tutafanya mapenzi yake,
tutakuwa mfano wa ulimwengu. Katika familia tunaonyesha upendo na heshima, kazini tunaonyesha uaminifu na bidii, jamii tunaonyesha ukarimu na huruma.
Tunaonyesha umoja na huduma.
Tunaishi kwa uadilifu, tunaishi kwa utakatifu, tunaishi kwa uwazi, tunaishi kwa haki.
Maadili, maadili ya Kristo, kila siku tunaziishi na ulimwengu.
kila siku, tofauti Kwa Kristo,
Maadili ya Kristo, upendo kwa wote, ukweli daima, uaminifu kamili, unyenyekevu wa kweli.
upendo, kweli, uaminifu, unyenyekevu, Hey, hey. Maadili ya Kristo
Ndiyo msingi wetu,
tunaishi kwa kanuni zake,
kanuni zake,
upendo, kweli na uaminifu,
upendo, kweli, uaminifu.
Hivi ndivyo tunavyoishi,
Hivi ndivyo unyenyekevu, uvumilivu na huruma, subira, amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo, tunaziishi kila siku.
Tunaamini, tunaamini neno lake,
Tunatembea, tunatembea katika njia zake. Tunapenda, tunapenda kama alivyopenda. Tunashuhudia, maisha yetu ni ushahidi.
Tunatofautiana na ulimwengu, tunaishi kwa maadili ya mbinguni.
Sisi ni Wakristo wa kweli,
tunafuata Kristo
kwa uaminifu.
Maadili ya Kristo ndivyo tunavyoishi kila siku, kila wakati, milele na milele. Amen, amen, amen. Maadili ya Kristo,
Maadili ya Kristo
ndivyo tunavyoishi,
ndivyo tunavyoishi.
Tunaamini kwa moyo wetu wote, tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Upendo ndio amri kuu, mpende Mungu na jirani yako, kweli inatutawala. Uongo hatukubali, uaminifu ni msingi wetu katika yote tunayofanya.
Hivi ndivyo tunavyoishi kwa maadili ya ufalme, si kwa njia za dunia, ni kwa njia za Kristo.
Maadili ya Kristo tunaishi kwa kanuni zake, upendo kweli Upendo kweli.
Ndiyo msingi wetu, kanuni za mbinguni na uaminifu. Hivi ndivyo tunavyoishi, unyenyekevu,
Hivi ndivyo uvumilivu na huruma, subira, amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo, tunaziishi kila siku. Oh.
Tunasamehe kama Kristo alivyotusamehe. Tunapenda hata maadui zetu.
Tunahudumia kwa unyenyekevu, tukimfuata Yesu mfano wetu.
Tunasema ukweli kwa upendo,
tunafanya kazi kwa uaminifu, tunashiriki kile tunacho na chao,
tunasaidia wanyonge na maskini.
Ndio msingi wetu, tunaishi kwa kanuni zake upendo kweli na uaminifu, upendo kweli.
za mbingu, Hivi ndivyo tunavyoishi, unyenyekevu,
Hivi ndivyo uvumilivu na huruma,
subira, amani na furaha.
Hizi ni sifa za Wakristo, tunaziishi kila siku. Tunda la Roho
katika maisha yetu,
upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, Tunajitenga na dhambi, tunajitakasa kwa neno, tunajitoa kwa Mungu.
tunaonyesha, tunaziishi, sifa zetu.
Maisha yetu ni kafara. Haleluya, tunaishi tofauti. Haleluya, si kama ulimwengu. Haleluya, sisi ni taifa takatifu, watu wa Mungu wenye maadili yake.
Testimony Station.
Tunaacha tamaa, tunachagua kutosheka. Tunaacha kiburi, Chagua unyenyekevu. Tunaacha hasira, tunachagua upole. Tunaacha wivu, tunachagua furaha kwa wengine. Tunaacha uongo, tunachagua ukweli. Tunaacha uchochole, tunachagua ukarimu. Tunaacha kinyongo, tunachagua msamaha. Tunaacha chuki, tunachagua upendo. Hivi ndivyo Wakristo wanavyoishi, tofauti na ulimwengu. Kwa maadili ya Kristo tunafanya mapenzi ya Baba. Yeah. Yesu alisema,
ninyi ni chumvi ya dunia,
ninyi ni nuru ya ulimwengu,
mwangaze mwanga wenu.
Paulo alisema, na dunia,
jitengeni mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa akili,
mpime mapenzi ya Mungu.
Petro alisema,
ninyi ni taifa takatifu,
watu wa kipekee wa Mungu,
tangaza sifa zake.
Sisi tunasema
tutaishi kwa maadili ya Kristo,
tutafanya mapenzi yake,
tutakuwa mfano wa ulimwengu. Katika familia tunaonyesha upendo na heshima. Kazini tunaonyesha uaminifu na bidii. Jamii tunaonyesha ukarimu na huruma. Kanisani tunaonyesha umoja na huduma. Tunaishi kwa uadilifu, tunaishi kwa utakatifu, tunaishi kwa uwazi, tunaishi kwa haki.
Maadili ya Kristo ndiyo msingi wetu wote.
Tunaishi
haki, kanuni za ufalme wake,
upendo kweli,
unyenyekevu, uvumilivu na huruma, subira, amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo,
tunaziishi kila siku. Oh. Tunaamini, tunaamini neno lake. Tunatembea, tunatembea katika njia zake. Tunapenda, tunapenda kama alivyopenda. Tunashuhudia maisha yetu ni ushahidi. Tunatofautiana na ulimwengu,
tunaishi kwa maadili ya mbinguni.
Sisi ni Wakristo wa kweli, tunafuata Kristo kwa uaminifu.
Maadili ya Kristo siku tunazoishi,
kila tofauti na ulimwengu wa Kristo, upendo
ajili ya Kristo, upendo ukweli daima,
kwa wote, uaminifu, uaminifu kamili, unyenyekevu wa kweli. Maadili ya Kristo tunaishi kwa kanuni zake, upendo kweli katika kila kitu.
ndio msingi wetu,
Hivi ndivyo daima,
unyenyekevu, uvumilivu na huruma, shishi amani na furaha. Hizi ni sifa za Wakristo,
tunaziishi kila siku. Tunaamini, tunaamini neno lake. Tunatembea, tunatembea katika njia zake. Tunapenda, tunapenda kama alivyopenda. Tunashuhudia maisha yetu ni ushahidi. Tunatofautiana na ulimwengu, tunaishi kwa maadili ya mbinguni. Sisi ni Wakristo wa kweli, tunafuata Kristo kwa uaminifu.
Maadili ya Kristo
ndivyo tunavyoishi kila siku, kila wakati, milele na milele. Amina milele, amina milele, amen, amen.
Haki ya Mungu, haki yake tu, ndivyo tunavyotembea, tunavyotembea. Haki ya Mungu,
haki ya kweli,
Kwa utakatifu, kwa utakatifu. Tuliitwa kuwa watakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu. Si kwa haki yetu wenyewe, bali kwa haki ya Kristo. Tumevikwa haki yake kama vazi la wokovu. Tumeogezwa, tumesafishwa, tumetakaswa kwa damu yake. Tunatembea katika nuru, tunakataa giza, tunaishi kwa haki, tunafuata njia yake, Haki ya Mungu Tunaishi kwa utakatifu, tukataa dhambi, tunachagua njia ya haki, tunatembea wima tunaishi safi tunatenda haki tunafuata yeye daima, Sisi ni wana wa nuru, sisi ni wana wa mchana, hatutembei gizani, Tunatembea katika haki,
Kwa haki ya Mungu, njia yake pekee. ndiyo haki yetu. Dhambi yote, njia ya kweli, mbele za Mungu, katika mawazo, katika vitendo, daima, daima. Wa nuru, Wa mchana, Gizani. Haki ya Mungu.
Hatutembei kwa mipango ya mwili, bali kwa mwongozo wa Roho. Hatufuati tamaa za dhambi, tunafuata mapenzi ya Mungu. Tunatambua dhambi ni mbaya, tunaikimbia kama sumu. Tunapenda haki, tunaitamani kwa moyo wote. Tulijitoa kwa dhambi, tunaishi kwa haki, Tulikufa na Kristo, tunafufuka katika uzima mpya, Sisi hatukufa tu, tulikufa kwa dhambi, Sisi hatuishi tu,
Kwa dhambi, kwa haki. Na Kristo, uzima mpya. Hatukufa tu, kwa dhambi. Hatuishi tu,
tunaishi kwa haki,
kwa haki ya Mungu.
Nilikuwa nikitembea katika dhambi, nilikuwa nikifuata tamaa za mwili, nilikuwa nikiishi ovyo bila kujali haki ya Mungu. Lakini Yesu alinipa haki mpya, alinivika haki yake, alinifanya mtu mpya mwenye kutamani utakatifu. Sasa ninatembea tofauti, ninapenda haki, ninachukia dhambi, ninatamani kumfurahisha Mungu, sio kwa nguvu zangu, ni kwa Roho wake ndani yangu. Ananiwezesha kutembea kwa haki, ananiwezesha kuishi kwa utakatifu. Tunatembea kwa uaminifu, tunatenda haki kwa wote, tunapenda ukweli, tunachukia udanganyifu, tunaishi kwa usafi wa moyo, tunatambua Mungu ni mtakatifu, hatuwezi kumsogelea kwa uchafu, tunapaswa kuwa watakatifu. Hatuna haki yetu wenyewe, haki yetu ni ya Kristo, Tumevikwa haki yake, tunasimama salama mbele za Mungu,
Yetu wenyewe, ya Kristo tu. Haki yake, mbele zake.
Tunaitwa watakatifu, si kwa sababu hatufanyi makosa, bali kwa sababu ya damu ya Yesu, inayotusafisha kila wakati,
Watakatifu, sivyo, damu yake kila wakati.
Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mfuate amani na watu wote na utakatifu. Bila utakatifu hakuna atakayemwona Bwana. Paulo anasema msije mkashirikiana na matendo yasiyo na tunda ya giza, isitokee aibu hata kusemwa kati yenu. Enendeni kama wana wa nuru. Petro anasema wapendwa, na wasihi, jitengeni na tamaa za kimwili,
maisha yenu yawe mazuri
miongoni mwa watu wa mataifa. Mtende wema, mpime mapenzi ya Mungu. Tutaishi kwa haki, tutafuata kwa Mungu, Haki ya Kristo usafi wa moyo tunaitamani sana.
tutate nuru, utakatifu kwa Mungu wetu. Takatifu, tuitamani, Kweli.
Roho Mtakatifu anasema, ninakuita kutoka gizani, ninakuita katika nuru yangu. Tembea katika haki, ishi katika utakatifu. Sitaki uaminifu wa midomo, tunataka moyo safi. Nataka maisha yanayoonyesha haki, nataka tabia inayofanana na Kristo. Jitenge na dhambi, ukae mbali na uovu, ufuate haki, Ulimwengu. Haki ya Mungu ndiyo haki yetu halisi. Tunaishi kwa utakatifu, utakatifu wa milele. Tunakataa dhambi, dhambi na uovu wote. Tunachagua njia ya haki, njia ya uzima. Tunatembea wima, wima kila wakati. Tunaishi safi, safi kwa nguvu za Roho. Tunatenda haki katika vita kila kitu. Tunafuata yeye daima. Sisi ni wana wa nuru, wa nuru ya nuru. Sisi ni wana wa mchana, mchana wa haki. Hatutembei gizani, gizani na ulimwengu. Tunatembea katika haki, haki ya Mungu kaina. Tunashikilia haki kwa mikono ulimwengu ni maikililia ilele bila buteo kwabi utakatifu. Tunafuata Kristo, tunafuata mupenzi wetu. Oh, haki ya Mungu ndivyo tunavyoishi kwa utakatifu na usafi, tunafuata Kristo milele na milele. Amen. Amen. Haki ya Mungu, haki yake tu, ndivyo tunavyotembea, tunavyotembea. Haki ya Mungu, haki ya kweli, tunaishi kwa utakatifu, kwa utakatifu. Tuliitwa kuwa takatifu kama vile Mungu ni mtakatifu, si kwa haki yetu wenyewe bali kwa haki ya Kristo. Tumevikwa haki yake kama vazi la wokovu. Tumeogezwa, tumesafishwa, tumetakaswa kwa damu yake. Tunatembea katika nuru, katika nuru. Tunakataa giza, tunaishi kwa haki, kwa haki ya Mungu. Tunafuata njia yake, njia yake pekee. Ndiyo haki yetu. Tunaishi kwa utakatifu, utakatifu wetu. Tunakataa dhambi, dhambi yote. Tunachagua njia ya haki, njia ya kweli. Tunatembea wima mbele za Mungu. Tunaishi safi katika mawazo, tunatenda haki katika vitendo. Tunafuata yeye daima, daima, daima. Sisi ni wana wa nuru, wa nuru. Sisi ni wana wa mchana, wa mchana. Hatutembei gizani, gizani. Tunatembea katika haki, haki ya Mungu. Hatutembei kwa mipango ya mwili, bali kwa mwongozo wa Roho. Hatufuati tamaa za dhambi, tunafuata mapenzi ya Mungu. Tunatambua dhambi ni mbaya, tunaikimbia kama sumu. Tunapenda haki, tunaitamani kwa moyo wote. Tulijitoa kwa dhambi, tunaishi kwa haki. Tulikufa na Kristo, tunafufuka katika uzima mpya, uzima mpya. Si hatukufa tu, tulikufa kwa dhambi. Sisi hatuishi tu, tunaishi kwa haki, kwa haki ya Mungu. Testimony ze, nilikuwa nikitembea katika dhambi, nilikuwa nikifuata tamaa za mwili, nilikuwa nikiishi ovyo bila kujali haki ya Mungu. Lakini Yesu alinipa haki mpya, alinivika haki yake, alifanya mtu mpya mwenye kutamani utakatifu. Sasa ninatembea tofauti, ninapenda haki, ninachukia dhambi, ninatamani kumfurahisha Mungu. Sio kwa nguvu zangu, ni kwa Roho wake ndani yangu. Ananiwezesha kutembea kwa haki, ananiwezesha kuishi kwa utakatifu. Tunatembea kwa uaminifu, tunatenda haki kwa wote, tunapenda ukweli, tunachukia udanganyifu, tunaishi kwa usafi wa moyo, tunatambua Mungu ni mtakatifu. Hatuwezi kumsogelea kwa uchafu, tunapaswa kuwa watakatifu. Hatuna haki yetu wenyewe, haki yetu ni ya Kristo, ya Kristo. Tumevikwa haki yake, tunasimama salama mbele za Mungu, mbele zake. Tunaitwa watakatifu, Mungu anasema takuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mfuate amani na watu wote na utakatifu. Bila utakatifu hakuna atakayemwona Bwana. Paulo anasema msije mkashirikiana na matendo yasiyo na tunda ya giza, isitokee aibu hata kusemwa kati yenu. Enendeni kama wana wa nuru. Petro anasema, wapendwa, nawasihi, jitengeni na tamaa za kimwili, maisha yenu yawe mazuri miongoni mwa watu wa mataifa. Mtende wema, mpime mapenzi ya Mungu.
Tutaishi kwa haki, tutatembea, tutafuata utakatifu wa Mungu wetu, haki ya Kristo, utakatifu wake tunaitamani, utakatifu, safi wa moyo. Roho Mtakatifu anasema, ninakuita kutoka gizani, ninakuita katika nuru yangu. Tembea katika haki, ishi katika utakatifu. Sitaki uaminifu wa midomo, nataka moyo safi, nataka maisha yanayoonyesha haki, nataka tabia inayofanana na Kristo. Jitenge na dhambi, ukae mbali na uovu, ufuate haki, utembee katika nuru. Kwa maana mimi ni mtakatifu na ninahitaji watu watakatifu. Ninawaita kuwa tofauti, kuwa mfano wa haki kwa ulimwengu. Haki ya Mungu halishi kwa utakatifu wa milele. Dhambi na uovu nocho njia ya haki, njia ya ukema. Tunatembea wima na kila wapatu, tunaishi safi sati kwa muhuzane, tenda haki katikati kati na kindu, tunafuata yeye daima daima daima. Sisi ni wana wa nuru, wa nuru ya nuru, wa nuru, wa nuru. Sisi ni wana wa mchana, mchana wa roho. Hatutembei gizani, gizani na ubigwe. Kati ya Mungu ndaende, ya Mungu daima. Nishikia haki ibariki milia milamo inabujawa teta dhambi, utakatifu wa moyo wote unafuata Mwokozi wetu. Haki ya Mungu.
Ndegwetu avyorishu kumtakatifu losnafiki nafuatia kast melemene mbebe ein ein ein.
Upendo wa dhati, upendo halisi ndio alama yetu, alama ya Wakristo. Upendo wa dhati, upendo wa kweli, tunapenda kama Yesu, kama alivyopenda. Yesu alisema, amri mpya ninawapa, mpendane kama ninyi nilivyowapenda. Kwa hili watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Upendo si hisia tu, upendo ni chaguo, upendo ni kitendo, upendo ni kujitolea. Tunapenda kwa dhati, tunapenda kwa vitendo, tunapenda kwa ukweli, kama Yesu, kama Kristo. Upendo wa dhati, upendo wa kweli, tunapenda Mungu na jirani zetu kwa moyo wote. Upendo wa dhati, upendo wa vitendo, tunasaidia, tunahurumia, tunajali, tunajali kweli. Upendo ni uvumilivu, upendo ni wema, upendo hauchukizi, haujivuni, upendo haudhuru, haufanyi mabaya. Upendo ni uzima wetu, uzima halisi. Tunapenda maadui zetu kama Yesu alivyoagiza. Tunapenda wale wasiotupenda bila masharti. Tunapenda kwa vitendo, si kwa maneno tu. Huu ndio upendo wa dhati.
Na imani na tumaini. Upendo ni kuu kuliko vyote. Upendo ndio amri kuu. Upendo ndio utambulisho wetu. Tunapenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho, kwa nguvu, kwa akili. Tunapenda jirani kama nafsi yetu. Hii ndio mhimili wa amri zote.
Tunapenda wale tunaowaona.
Tunaona.
Twawezaje kupenda Mungu tusiyemwona?
Tusiyemwona. Upendo wa Mungu unaonekana katika upendo kwa watu.
Kwa watu.
Ikiwa tunasema tunapenda Mungu lakini tunawachukia
ndugu zetu,
sisi ni waongo, Upendo wa kweli Tastivani, nilikuwa nikipenda wale wanaonipenda tu, nilikuwa nikijali wale wanaonijali tu, nilikuwa nikisaidia wale wanaonisaidia tu, lakini huo si upendo wa Kristo.
ni waongo. unaonekana.
Yesu alipenda hata wale waliomchukia, alipenda hata wale waliomtesa, alipenda hata wale waliomuua, akasema, Baba wasamehe. Sasa ninajifunza kupenda tofauti, kupenda bila masharti, kupenda bila kutazamia kurudi, kupenda kama Yesu alivyopenda. Ninapenda wale wanaonikasirisha, ninapenda wale wanaonidhalilisha, ninapenda wale wanaoniumiza, kwa maana huu ndio upendo wa dhati. Ninapenda wale wanaonikasirisha, ninapenda wale wanaonidhalilisha, ninapenda wale wanaoniumiza, kwa maana huu ndio upendo wa dhati. Upendo hauna ukomo, upendo haukatai, upendo hauhuzunishi, upendo hauishi kwa ajili yake. Upendo hufanya kila kitu, upendo huniona haya, upendo huamini kila wakati, upendo huvumilia yote. Naweza kuwa na kipawa cha unabii, kipawa cha unabii. Naweza kuelewa siri zote, siri zote. Naweza kuwa na imani inayohamisha milima, imani kubwa. Lakini kama sina upendo, sina chochote. Naweza kutoa mali zangu zote, zangu zote. Naweza kutoa mwili wangu kuchomwa, kuchomwa. Lakini kama sina upendo, sina upendo, haifai kitu, haifai chochote. Upendo unamaanisha kusamehe wale walionikosea, kusaidia wale wanaohitaji, kusikiliza wale wanaoma. Upendo unamaanisha kutoa muda wangu kwa wengine, kutoa mali zangu kwa maskini, kutoa moyo wangu kwa walioachwa. Upendo si maneno mazuri tu, upendo ni kitendo cha kila siku. Upendo ni njia ya kuishi, upendo ni Kristo ndani yetu.
Tunapenda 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 kama Yesu.
kwa dhati, kwa ukweli, kama Kristo, Upendo,
upendo wa kweli, uvumilivu wa dhati,
uvumilivu, wema, wema wa milele.
Tunaonya,
tunaonya,
tunaonya kila siku. Matechi Declaration. Upendo ni kitendo cha kila siku.
Upendo ni njia ya kuishi. Upendo ni Kristo ndani yetu. Tunapenda
kwa dhati, kwa ukweli, kama Kristo, Upendo, upendo wa kweli, uvumilivu wa dhati, wema wa milele.
tunapenda tunapenda kama Yesu. uvumilivu, wema, Tunaonya,
tunaonya kila siku. Tunapenda maadui zetu kwa maadui za Kristo. Tunapenda wale wasiotupenda, upenda wa vipi? Tunapenda kwa vitendo, kwa matendo ya upendo.
Iyo upendo wa dhati
wa kweli milele.
Upendo wa Van Omagawe
akasindo.
Upendo ukewaji milele,
ilola la milele.
Upendo ni Upendo ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Upendo wa dhati ndo alama yetu. Tunapenda kama Yesu palati na kwa vitendo ivala na miluri. Amen. Amen. Ooh, yeah. Upendo wa dhati ndio alama yetu. Upendo wa dhati, upendo wa dhati. Tunapenda kama Yesu, kama alivyopenda. Yesu alisema, amri mpya ninawapa, mpendane kama ninyi nilivyowapenda. Kwa hili watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Upendo si hisia tu, upendo ni chaguo, upendo ni kitendo, upendo ni kujitolea.
Tunapenda tunapenda tunapenda
kwa dhati, kwa vitendo, kwa ukweli,
kama Yesu, kama Kristo.
Upendo wa dhati, tunapenda Mungu na jirani zetu.
upendo wa kweli, Upendo wa dhati,
upendo wa vitendo, tunasaidia, tunahurumia, Upendo ni uvumilivu,
tunajali kweli. upendo ni wema,
upendo hauchukizi, upendo haundui, upendo ni uzima wetu,
haujivuni, hufanyi mabaya, uzima halisi.
Tunapenda maadui zetu
kama Yesu alivyoagiza,
tunapenda wale wasiotupenda tunapenda kwa vitendo,
bila masharti, si kwa maneno tu.
Huu ndio upendo wa dhati
wa kweli.
Upendo ukiwa na imani na tumaini, upendo ni kuu kuliko vyote. Upendo ndio amri kuu, upendo ndio utambulisho wetu. Tunapenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho, kwa nguvu, kwa akili. Tunapenda jirani kama nafsi yetu. Hii ndio mhimili wa amri zote.
Tunapenda wale tunaowana,
tunaona.
Twawezaje kupenda Mungu tusiyemwona?
Tusiyemwona. Upendo wa Mungu unaonekana katika upendo kwa watu.
Wa Mungu Kwa watu.
Ikiwa tunasema tunapenda Mungu lakini tunawachukia ndugu zetu, sisi ni waongo.
ndugu zetu, Ni waongo.
Upendo wa kweli unaonekana.
Unaonekana.
Nilikuwa nikipenda wale wanaonipenda tu, nilikuwa nikijali wale walionijali tu, nilikuwa nikisaidia wale wanaonisaidia tu, lakini huo si upendo wa Kristo. Yesu alipenda hata wale waliomchukia, alipenda hata wale waliomtesa, alipenda hata wale waliomuua, akasema, Baba wasamehe. Sasa ninajifunza kupenda tofauti, kupenda bila masharti, kupenda bila kutazamia kurudi, kupenda kama Yesu alivyopenda. Ninapenda wale wanaonikasirisha, ninapenda wale wanaonidhalilisha, ninapenda wale wanaonimiza, kwa maana huu ndo upendo wa dhati. Oh. Upendo unamaanisha kusamehe wale walionikosea, kusaidia wale wanaohitaji, kusikiliza wale wanaoma. Upendo unamaanisha kutoa muda wangu kwa wengine, kutoa mali zangu kwa maskini, kutoa moyo wangu kwa walioachwa. Upendo si maneno mazuri tu, upendo ni kitendo cha kila siku. Upendo ni njia ya kuishi, upendo ni Kristo ndani yetu.
Tunapenda tunapenda tunapenda
kwa dhati, kwa ukweli, kwa vitendo,
kama Kristo, kama
Tunapenda tunapenda tunapenda
kwa dhati, kwa kweli, kwa vitendo
kama Kristo.
Upendo, upendo wa kweli,
Uvumilivu, uvumilivu wa dhati,
wema, wema wa milele, tunajali milele.
tunaonya, Upendo ni uvumilivu, kamili.
Upendo ni wema
Upendo hauchukii,
haujivuni na kiburi,
upendo haudhuru,
haufanyi mabaya yoyote.
Upendo ni uzima wetu,
uzima wa milele.
Tunapenda maadui zetu,
Tunabubuzu Kristo,
tunapenda wale wasiotupenda
kwa upendo wa kikuwa
tendo na upendo. Huu ndo upendo wa dhati, hautakoma kamwe, tabaki milele
upendo kiwa milele na milele.
Upendo ni kuu kuliko vyote, upendo ni kuu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Upendo wa dhati ndio alama yetu, tunapenda kama Yesu kwa dhati na kwa vitendo, milele na milele. Amen. Amen.
Unyenyekevu wa Kristo, ndivyo tunavyotumikia. Unyenyekevu wa Kristo, wa Yesu, tunapasuka kiburi, tunakaa chini. Yesu alishuka kutoka mbinguni, akawa mtumwa kwa ajili yetu, hakujivuna, hakujitukuza, alijinyenyekeza mwenyewe, akachukua umbo la mtumishi, akawa kama wanadamu, akajishusha chini hadi msalabani. Tujifunze kutoka kwake, kutoka kwake, tuwe wanyenyekevu, wanyenyekevu, wanyonyevu wengine kama Yesu, kama Kristo. Unyenyekevu wa Kristo ndiyo njia yetu, tunajinyenyekeza mbele za Mungu na watu, tunajishusha, tunahudumia kwa moyo wa mtumishi, moyo wa upendo. Kiburi hakitakuwa na nafasi katika mioyo yetu, majivuno hayatakuwepo katika maisha yetu. Tutakuwa wanyenyekevu kama Yesu, tutahudumia kwa upendo, kwa dhati. Tunajua sisi hatuna chochote bila Mungu, tunatambua sisi ni viumbe, vitu vyake, tunakubali sisi tunahitaji neema kila siku, natumikia kwa unyenyekevu wa kweli. Yesu akawaoshea miguu wanafunzi, kazi ya watumwa, lakini yeye ni Bwana na Mwalimu, akatuonyesha njia, akasema, nimewapa mfano, fanyeni kama nilivyowafanyia. Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake, mjumbe si mkubwa kuliko aliyemtuma. Mungu anamwinua, anamwinua mwenye kujinyenyekeza, kujinyenyekeza. Mungu anamshusha, anamushusha mwenye kujitukuza, kujitukuza. Tutanyenyekea mbele za Mungu, tutanyenyekea mbele za watu, tutahudumia kwa upendo kama Yesu, kama Mwokozi wetu. Testimony. Nilikuwa na kiburi moyoni, nilijiona bora kuliko wengine. Nilijivuna kwa ujuzi wangu, nilijitukuza kwa mafanikio yangu.
Lakini Yesu alimfundisha kwamba kiburi ni dhambi, kwamba unyenyekevu ni njia, kwamba kuhudumia ni ukuu. Sasa ninajinyenyekeza, ninatambua sina chochote bila Mungu. Ninahudumia wengine kwa furaha, ninatumikia kwa moyo wa mtumishi. Unyenyekevu si udhaifu, ni nguvu ya kweli. Unyenyekevu si kutoshindwa, ni ushindi wa moyo.
Mwenye kujinyenyekeza
anafanana na Kristo.
Mwenye kuhudumia wengine
anafuata mfano wake.
Unyenyekevu wa Kristo
ndiyo msingi wetu.
Tutanyenyekeza mbele za Mungu na wanadamu wote.
Tunakaa chini,
tunahudumia kwa moyo wa mtumishi, Kiburi hakitakuwa na nafasi majivuno hayatakuwepo
moyo huruma. kamwe, katika midomo yetu.
Tutakuwa wanyenyekevu tutahudumia kwa upendo.
wakati Upendo
Unajua sisi hatuna chochote, sisi ni viumbe
basi kwa neema vya Mungu.
Tunakubali sisi
tunahitaji huruma.
Kila saa tunatumikia kwa unyenyekevu
wa milele. Tutahudumia wadogo
kama Yesu alivyoagiza.
Tutahudumia maskini
kwa furaha, kwa furaha.
Tutahudumia walioachwa.
Huu ndio unyenyekevu wa kweli wa Kristo.
Tunajinyenyekeza, wadinye mierere miere nobe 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 nobe.
tunahudumia
Unyenyekevu wa Kristo, ndivyo tunavyotumikia. Unyenyekevu wa Kristo, tunapasuka kiburi,
kwa Yesu tunakaa chini.
Yesu alishuka kutoka mbinguni, akawa mtumwa kwa ajili yetu. Hakujivuna, hakujitukuza, alijinyenyekeza mwenyewe, akachukua umbo la mtumishi, akawa kama wanadamu, akajishusha chini hadi msalabani. Tujifunze kutoka kwake, tukuwe wanyenyekevu, tuhudumie wengine kama Yesu,
kama Kristo. Unyenyekevu wa Kristo Tunajinyenyekeza mbele za Mungu tunakaa chini, tunahudumia kwa moyo wa mtumishi,
ndiyo njia yetu. na watu, tunajishusha, moyo wa upendo.
Kiburi hakitakuwa na nafasi majivuno hayatakuwepo Tutakuwa wanyenyekevu tutahudumia kwa upendo Tunajua sisi hatuna chochote tunatambua sisi ni viumbe tunakubali sisi tunahitaji neema,
katika mioyo yetu, katika maisha yetu. kama Yesu, wa dhati. bila Mungu, vitu vyake, tunatumikia kwa unyenyekevu.
Yesu
akawaoshea miguu wanafunzi, kazi ya watumwa, lakini yeye ni Bwana na mwalimu, akatuonyesha njia, akasema, nimewapa mfano, fanyeni kama nilivyowafanyia. Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake, mjumbe si mkubwa kuliko aliyemtuma.
Mungu anamuinua
mwenye
Kujinyenyekeza, Mungu anamshusha mwenye kujitukuza. Tutanyenyekea mbele za Mungu, tutanyenyekea mbele za watu, tutahudumia upendo kama Yesu, kama Mwokozi wetu. Nilikuwa na kiburi moyoni, nilijiona bora kuliko wengine, nilijivuna kwa ujuzi wangu, nilijitukuza kwa mafanikio yangu. Lakini Yesu alinifundisha kwamba kiburi ni dhambi, kwamba unyenyekevu ni njia, kwamba kudumia ni ukuu. Sasa ninajinyenyekeza, ninatambua sina chochote bila Mungu. Ninahudumia wengine kwa furaha, ninatumikia kwa moyo wa mtumishi. Unyenyekevu si udhaifu, ni nguvu ya kweli. Unyenyekevu si kutoshindwa, ni ushindi wa moyo. Mwenye kujinyenyekeza anafanana na Kristo, mwenye kuhudumia wengine anafuata mfano wake.
Unyenyekevu wa Kristo Tunajinyenyekeza mbele za Mungu
ndio msingi wetu. na wanadamu wote, tunajishusha chini,
chini, tunahudumia kwa moyo wa mtumishi,
moyo wa huruma.
Kiburi hakitakuwa na nafasi majivuno hayatakuwa
kamwe, katika midomo yetu, kila wakati,
tuwa wanyenyekevu tahudumia kwa upendo, Sisi hatuna chochote tunatambua sisi ni viumbe tunakubali sisi tunahitaji huruma tunatumikia kwa unyenyekevu
upendo wa Kristo. basi kwa neema, na vema, kila saa, wa milele,
tutahudumia wadogo
kama Yesu alivyoagiza,
tutahudumia maskini
kwa furaha,
tutahudumia wale watu
upendo.
Huu ndio unyenyekevu wa Kristo.
Tunakaa chini, tunahudumia tunapenda kama Yesu,
kwa moyo wote, bila kujivuna, kama Mwokozi.
Unyenyekevu wa kweli, na upendo,
huduma utumishi,
utumishi wa dhati kila siku.
tunaunya Unyenyekevu wa Kristo
ndiyo njia ya ukuu,
kunyenyekeza mbele za Mungu tunakaa chini tunahudumia kwa moyo wa mtumishi,
na watu wote, kwa hiari yetu, moyo wa Yesu.
Kiburi hakitakuwa na nafasi majivuno hayatakuwa
katika taifa letu, katika kanisa letu, kama mfalme wetu, upendo wa Kristo.
kwa wanyenyekevu pia kwa upendo, Sisi hatuna chochote tambua sisi ni
basi kwa neema, wa Bwana.
Tunahitaji Mungu tunatumikia kwa unyenyekevu
kila dakika, milele,
tutahudumia wadogo,
tutahudumia
bila kujivuna,
tutahudumia
bila
kama Yesu
alivyotuhudumia
Yesu Kristo. Unyenyekevu wa Kristo, ndivyo tunavyotumikia, tunajinyenyekeza, tunavyotumikia ileno wa milele. Amen, amen.
Uaminifu wa milele, wa milele, ndivyo tunavyoishi, tunavyoishi.
Uaminifu wa Mungu,
wa Mungu wetu,
ndivyo tunaonya,
tunaonya sisi. Mungu ni mwaminifu katika kila kitu. Ahadi zake hazibadiliki, neno lake halikoseki. Yeye ni sawa jana, leo na milele. Tunaitwa kuwa waaminifu kama yeye katika mambo madogo na makubwa, katika siri na waziwazi, katika furaha na dhiki. Tunakuwa waaminifu, waaminifu, tunakuwa wa kuaminika, tunakuwa imara, imara kama Mungu Uaminifu wa milele
ndiyo tabia yetu.
Tunakuwa wa kuaminika tunashikilia ahadi, tunafanya kazi kwa uaminifu, Katika ndoa tunakuwa waaminifu, Kazini tunakuwa wa kutegemea, kanisani tunakuwa imara, kwa Mungu
katika yote, tunazitekeleza, kwa dhati. Waaminifu. tunakuwa waaminifu milele.
milele Maneno yetu ni kweli ahadi zetu ni Tunaendelea
daima, za kudumu. mpaka mwisho,
mpaka mwisho,
tunakuwa waaminifu kila wakati.
Yesu alikuwa mwaminifu hadi kifo, alikuwa mwaminifu kwa Baba yake, alikuwa mwaminifu kwa wito wake, alikuwa mwaminifu hadi msalabani. Tunafuata mfano wake, tunakuwa waaminifu hadi mwisho. Hatubadiliki kwa majaribu, hatubadiliki kwa mambo ya dunia. Tunakuwa waaminifu ili tutakapoaminiwa Tunakuwa wa kutegemea ili watu watujue Uaminifu hauendelee tu uaminifu ni utendaji Uaminifu ni chaguo kuwa imara Testimony session.
katika kidogo, na vingi. kila wakati, ni wa kweli. kwa muda, wa kila siku. la kila mara, katika agano.
Nilikuwa nabadilika kwa urahisi, nilikuwa nikiacha kazi hazijaisha, nilikuwa nikivunja ahadi zangu, nilikuwa si wa kuaminika, lakini Mungu alinifundisha umuhimu wa uaminifu. Alinifundisha kuendelea hata wakati ni vigumu. Sasa ninakamilisha ninachoanza, ninatekeleza ninachoahidi, ninakuwa mtu wa neno langu, ninakuwa mwaminifu. Watu wanajua wanaweza kunitegemea. Mungu anajua naweza kuaminiwa. Familia yangu inajua nitakuwepo. Kazi yangu inajua nitafanya vizuri. Uaminifu unaonekana wakati wa dhiki, uaminifu unaonekana wakati wa majaribu, uaminifu unaonekana wakati hatuna nguvu, lakini tunashikilia ahadi za Mungu. Tunakuwa waaminifu hata tukiwa peke yetu, tunakuwa waaminifu hata hakuna anayetuona. Tunakuwa waaminifu kwa sababu ni sahihi, si kwa sababu tunatazamia tuzo.
Tunaitwa kuwa waaminifu, waaminifu
mpaka kukutana na Yesu, Tunaitwa kushikilia, mpaka kupokea taji,
kukutana naye. kushikilia taji ya uzima.
Kuwa mwaminifu hadi kifo, nami nitakupa taji ya uzima,
hadi kifo, taji ya uzima.
Hii ni ahadi ya Bwana, kwa wale waaminifu,
ya Bwana wetu, waaminifu kwake.
Oh, uaminifu wetu utajaribiwa, tutapitia majaribu, tutapitia dhiki, lakini tutashikilia. Hatutacha wakati ni vigumu, hatutabadilika wakati ni giza, hatutakimbia wakati kuna hatari.
Tutakuwa waaminifu mpaka mwisho,
kwa maana tunajua Mungu ni mwaminifu kwetu. Yeye hataacha ahadi zake, yeye hatatusahau. Kama yeye alivyokuwa mwaminifu, nasi tutakuwa waaminifu. Kama yeye alivyotimiza ahadi, nasi tutatimiza zetu.
Tutakuwa waaminifu, utambulisho wetu halisi.
Tunakuwa wa kuaminika tunashikilia ahadi,
katika kila kitu, tunazitekeleza kamili,
tunafanya kazi
kwa uaminifu,
kwa moyo wote. Katika ndoa tunakuwa waaminifu, Kazini tunakuwa kutegemea kanisani tunakuwa imara,
kila mume. kila siku, kwa Mungu tunakuwa waaminifu
milele waka mwisho.
Agano yetu ni kweli ahadi zetu ni za kudumu,
la wakati, tunazidharinipi,
tunaendelea mpaka mwisho,
tunakukata tamaa,
tunakuwa waaminifu, waaminifu na kweli.
Tutapokea taji, tutapokea tuzo,
taji ya uzima, tuzo ya uaminifu, Pokea zawadi ya divelo, waaminifu kwangu, waaminifu, waaminifu, waaminifu wa milele. Ndivyo tunavyoishi, tunakuwa waaminifu mpaka mwisho, ilana na milele. Amen. Amen.
Uaminifu wa milele, ndivyo tunavyoishi. Uaminifu wa Mungu, ndivyo tunaonya sisi. Mungu ni mwaminifu katika kila kitu. Ahadi zake hazibadiliki, neno lake halikoseki. Yeye ni sawa jana, leo na milele. Tunaitwa kuwa waaminifu kama yeye katika mambo madogo na makubwa, katika siri na waziwazi, katika furaha na dhiki. Tunakuwa waaminifu, waaminifu, tunakuwa wa kuaminika, kuwa imara, imara kama Mungu wetu, Mungu wetu. Waaminifu wa milele ndilo tabia yetu. Tunakuwa wa kuaminika katika yote, tunashikilia, tunajitekeleza, tunafanya kazi kwa uaminifu, kwa dhati. Katika ndoa tunakuwa waaminifu, waaminifu. Kazini tunakuwa wa kutegemea, kanisani tunakuwa imara, kwa Mungu tunakuwa waaminifu milele milele. Maneno yetu ni kweli, kweli daima. Ahadi zetu ni za kudumu, tunaendelea mpaka mwisho, mwisho tunakuwa waaminifu. Yesu alikuwa mwaminifu hadi kifo. Alikuwa mwaminifu kwa Baba yake, alikuwa mwaminifu kwa wito wake, alikuwa mwaminifu hadi msalabani. Tunafuata mfano wake, tunakuwa waaminifu hadi mwisho. Hatubadiliki kwa majaribu, hatubadiliki kwa mambo ya dunia. Tunakuwa waaminifu katika kidogo, ili tutakapoaminiwa na vingi, tunakuwa wa kutegemea kila wakati, ili watu watujue ni wa kweli. Uaminifu hauendelei tu kwa mume, uaminifu ni utendaji wa kila siku, uaminifu ni chaguo la kila mara katika agano. Testimony. Nilikuwa nabadilika kwa urahisi, nilikuwa nikiacha kazi hazijaisha, nilikuwa nikivunja ahadi zangu, nilikuwa si wa kuaminika. Lakini Mungu alinifundisha umuhimu wa uaminifu, alinifundisha kuendelea hata wakati ni vigumu. Sasa ninakamilisha ninachoanza, ninatekeleza ninachoahidi, ninakuwa mtu wa neno langu, ninakuwa mwaminifu. Watu wanajua wanaweza kunitegemea. Mungu anajua anaweza kuaminiwa. Familia yangu inajua nitakuwepo, kazi yangu inajua nitafanya vizuri. Uaminifu unaonekana wakati wa dhiki, uaminifu unaonekana wakati wa majaribu, uaminifu unaonekana wakati hatuna nguvu, lakini tunashikilia ahadi za Mungu. Tunakuwa waaminifu hata tukiwa peke yetu, tunakuwa waaminifu hata hakuna anayetuona. Tunakuwa waaminifu kwa sababu ni sahihi, si kwa sababu tunatazamia tuzo. Tunaitwa kuwa waaminifu mpaka kukutana na Yesu, kutana naye. Tunaitwa kushikilia mpaka kupokea taji ya uzima. Kuwa mwaminifu hadi kifo, nami nitakupa taji ya uzima. Hii ni ahadi ya Bwana wetu kwa wale waaminifu, waaminifu kwake, waaminifu wetu
Jaribiwa, tutapitia majaribu, tutapitia dhiki, lakini tutashikilia. Hatutaacha wakati ni vigumu, hatutabadilika wakati ni giza, hatutakimbia wakati kuna hatari, tutakuwa waaminifu mpaka mwisho, kwa maana tunajua Mungu ni mwaminifu kwetu. Yeye hataacha ahadi zake, yeye hatatusahau. Kama yeye alivyokuwa mwaminifu, nasi tutakuwa waaminifu. Kama yeye alivyotimiza ahadi, nasi tutatimiza zetu. Tutakuwa waaminifu, tutashikilia mpaka mwisho, tutatimiza. Wa Mungu, kwa Bwana wetu mwaminifu, wa kudumu, wa milele, wa kuaminika, wa dhati, tunaonya kila siku. Prophetic sema, nitawatafuta waaminifu, watu ambao wanaweza kuaminia, watu ambao wataendelea hata wakati ni vigumu. Ninawataka wale watakaoendelea, wale ambao hawatabadilika, wale ambao ni wa kutegemea. Kwa wale kama hao nitawapa taji. Ninawahitaji waaminifu katika nyumba yangu. Ninawahitaji wenye kudumu katika kazi yangu. Kwa maana wengi wameanza lakini wachache wamemaliza, wengi wameahidi lakini wachache wametimiza. Tunakuwa waaminifu, waaminifu, tunakuwa wa kuaminika, kuaminika kama Mungu wetu. Tunafanya kazi kwa uaminifu moyoni, katika ndoa tunakuwa waaminifu, mke na mume, kazini tunakuwa kutegemea, gerezani tunakuwa imara, kwa Mungu tunakuwa waaminifu milele. Maneno yetu ni kweli, kweli kidatu, ahadi zetu ni za kudumu, tunaendelea mpaka mwisho, kila kupata tamaa tunakuwa waaminifu, tunakuwa waaminifu, waaminifu kwa kweli. Tujaribu karata atidaruji tujona waaminifu, tujona waaminifu wa milele, wa waaminifu, wa kweli, wa kudumu, wa milele, wa kuaminika, wa dhati, tunaonya kila siku.
Tunda la Roho
Katika maisha yetu,
ndivyo tunavyoishi,
tunda la Roho
sifa za Mungu.
tunazileta ulimwenguni.
Tunda la Roho ni upendo, tunampenda Mungu na watu.
Tunda la Roho,
Ni furaha, tunafurahi katika Bwana.
Tunda la Roho,
Ni amani, tuna amani moyoni.
Tunda la Roho
Ni uvumilivu, tunavumilia
katika dhiki.
Roho anazalisha ndani ya mioyo yetu, tunaonya kwa ulimwengu,
Tunda hili yetu, sifa hizi ulimwengu wote tunalionya
upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
katika maisha, tunazileta Sifa za Mungu.
Tunda hili si la mtu, ni la Roho Mtakatifu.
La mtu, Roho kuishi
Anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni.
Za mbinguni.
Tunakuwa tofauti tunakuwa mfano tunaonya tabia kwa tunda la Roho.
Na ulimwengu, wa neema, ya Kristo La Roho Mtakatifu. Tunda la Roho ni wema, tunafanya mema kwa wote. Tunda la Roho ni fadhili, tunakuwa na huruma. Tunda la Roho ni upole, tunakuwa wapole wa Roho. Tunda la Roho ni kiasi, tunajidhibiti katika yote.
Upendo tunampenda kwa dhati, furaha tunafurahi daima,
Amani tuna amani ndani,
uvumilivu tunavumilia yote, Wema tunafanya wema, fadhili tuna huruma, Uaminifu tunakuwa waaminifu,
Wote. Wema, Huruma. Apole,
kiasi tunajidhibiti, Ni tunda moja la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndani yetu, ndani yetu.
Testimony.
Nilikuwa na hasira lakini Roho amenipa upole. Nilikuwa na wivu lakini Roho amenipa furaha.
Nilikuwa na wasiwasi lakini Roho amenipa amani. Nilikuwa haraka lakini Roho amenipa uvumilivu.
Nilikuwa mchoyo lakini Roho amenipa wema. Nilikuwa mgumu lakini Roho amenipa fadhili.
Nilikuwa si wa kuaminika lakini Roho amenipa uaminifu. Nilikuwa mkali lakini Roho amenipa upendo. Sasa ninaishi kwa
tunda la Roho.
Sifa hizi zinaonekana,
watu wanaziona
na wanamtukuza Mungu. Wale wanaotembea kwa Roho wanaonya tunda hili, wale wanaofuata tamaa za mwili wanaonyesha matendo ya mwili. Lakini sisi tumesulubiwa pamoja na tamaa za mwili, tunakuwa waaminifu katika mwongozo wa Roho.
Tunda la upendo, furaha, amani kila siku,
uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
katika yote, Sifa za Kristo.
Tunda hili si la mtu, ila Roho Mtakatifu anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni
si la mwili, pekee kuwa za Mungu.
Tunakuwa tofauti, mzatuwa mfano, tunaonya tabia kwa tunda la Roho.
tofauti kabisa, mfano wa upendo, tabia ya Yesu La Roho wa Mungu.
Hatutembei kwa mwili, tunatembea kwa Roho.
kwa mwili, Kwa Roho.
Hatufuati tamaa tunafuata Roho.
za kimwili, Roho Mtakatifu.
Matendo ya mwili ni dhahiri, uasherati, uchafu, ulevi, wivu, hasira, faraka, hizo si zetu, lakini tunda la Roho ni upendo na amani, furaha na uvumilivu,
dhahiri, ulevi, faraka, si zetu, La Roho na amani, na uvumilivu.
Hizo ni zetu, tumesulubiwa mwili na tamaa tunakuwa hai tunatembea kwa Roho.
ni zetu, na Kristo, tamaa zake, kwa Roho, Kwa Roho. Tunda hili linazalishwa kwa kutembea na Roho, kwa kumsikiliza Roho, kwa kumfuata Roho. Haliwezi kuzalishwa kwa juhudi za mwanadamu, haliwezi kupatikana kwa kujitahidi.
Ni zawadi ya Roho tunayopokea kwa neema, tunalilisha kwa kumfuata yeye.
Upendo, tunavumilia, nuri na nuri, imani, uvumilivu, wema, fadhili, kwa ajili ya uaminifu, upole, kiasi, sifa za mino.
Tunda hili si la mwi, la mtu la mpani, anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni.
si la mwizi, Za mbinguni.
Tunakuwa tofauti,
tofauti milele,
kwa mfano wenu au tunaonya tabia Kwa tunda la Roho
tabia ya Kristo. Kuna Roho wa Mungu,
tunatembea kwa Roho wa Roho tunakuwata mwongo, unaboya matuye
daima, tuna Roho batuna matuini ya ya Mungu.
Inaro
Tunalio upendo, furaha, tunaonya amani.
furaha, amani,
Tunda la Roho, kwa Roho Mtakatifu,
tunda la Roho
katika maisha yetu,
tunaonya
sifa za Mungu
kwa ulimwengu
wote milele le milele.
Amen. Amen.
Tunda la Roho kiliko maisha yetu, ndivyo tunavyoishi.
Tunda la Roho
Sifa za Mungu
tunazileta ulimwenguni.
Tunda la Roho ni upendo, tunampenda Mungu na watu. Tunda la Roho ni furaha, tunafurahi katika Bwana. Tunda la Roho ni amani, tuna amani Moyoni. Tunda la Roho ni uvumilivu, tunavumilia katika dhiki.
Roho anazalisha tunda hili ndani ya mioyo yetu. Tunaonya sifa hizi kwa ulimwengu,
Ulimwengu wote. Tunda la Roho tunalionya upendo, furaha, amani katika maisha, wema, fadhili tunazileta, upole, kiasi, sifa za Mungu. Tunda hili si la mtu, ila Roho Mtakatifu anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni.
La mtu, Roho kuishi Za mbinguni, na ulimwengu,
Tunakuwa tofauti tunakuwa mfano tunaonya tabia kwa Tunda la Roho, la Roho Mtakatifu.
wa neema ya Kristo.
Tunda la Roho ni wema, tunafanya mema kwa wote. Tunda la Roho ni fadhili, tunakuwa na huruma. Tunda la Roho ni upole, tunakuwa wapole wa Roho. Tunda la Roho ni kiasi, tunajidhibiti katika yote.
Upendo tunampenda kwa dhati, furaha tunafurahi daima, amani tuna amani ndani, uvumilivu tunavumilia yote,
Kwa dhati, daima, ndani, yote, wema tunafanya wema, wema, fadhili tuna huruma, huruma, uaminifu tunakuwa waaminifu, wapole tunakuwa wapole, kiasi tunajidhibiti, Hizi tisa ni tunda moja, la Roho Mtakatifu
Waaminifu, wapole, tunajidhibiti. Tunda moja ndani yetu,
ndani yetu. Oh.
Nilikuwa na hasira lakini Roho amenipa upole. Nilikuwa na wivu lakini Roho amenipa furaha. Nilikuwa na wasiwasi lakini Roho amenipa amani. Nilikuwa haraka lakini Roho amenipa uvumilivu. Nilikuwa mchoyo lakini Roho amenipa wema. Nilikuwa mgumu lakini Roho amenipa fadhili. Nilikuwa si wa kuaminika lakini Roho amenipa uaminifu. Nilikuwa mkali lakini Roho amenipa upendo. Sasa ninaishi kwa tunda la Roho. Sifa hizi zinaonekana, watu wanaziona na wanamtukuza Mungu. Wale wanaotembea kwa Roho
wanaonya tunda hili, wanaofuata tamaa za mwili wanaonyesha matendo ya mwili, lakini sisi tumesulubiwa pamoja na tamaa za mwili.
wale
Tunakuwa waaminifu katika mwongozo wa Roho.
Tunda la Roho tunalionyesha upendo, furaha, amani uvumilivu, fadhili upole, kiasi,
kila siku, katika yote, sifa za Kristo si la mwili, Roho
Hili si la mtu, ila Roho Mtakatifu anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni.
kuwa Za Mungu tofauti kabisa, mfano wa upendo, tabia ya Yesu la Roho,
Tunakuwa tofauti, tunakuwa wa tunaonya tabia kwa tunda la Roho, kwa mwili, tunatembea kwa Roho, kwa Roho si tamaa fuata Roho.
kwa mwili, kwa Roho, za kimwili, Roho Mtakatifu.
Matendo ya mwili ni dhahiri, uasherati, uchafu, ulevi, wivu, hasira, faraka, hizo si zetu, lakini tunda la Roho ni upendo na amani, ni furaha na uvumilivu,
Dhahiri, ulevi, faraka, si zetu, la Roho na amani, na uvumilivu.
Hizo ni zetu, tumesulubiwa mwili na tamaa zake, tunakuwa hai tunatembea kwa Roho.
Ni zetu, na Kristo, tamaa zake, kwa Roho, Kwa Roho.
Tunda hili linazalishwa kwa kutembea na Roho, kwa kumsikiliza Roho, kwa kumfuata Roho.
Haliwezi kuzalishwa kwa juhudi za mwanadamu, haliwezi kupatikana kwa kujitahidi.
Ni zawadi ya Roho tunayopokea kwa neema, tunalilisha kwa kumfuata yeye.
Tuna tunaonyesha amani, uvumilivu, fadhili, upole, kiasi, sina uislamu,
Tuna Roho, tuna noni, tuna Roho, tuna ronya, tuna Roho, upole, tuna Roho, Taratibu anatuwezesha kwa sifa hizi za mbinguni
za Mungu
tunakuwa tofano.